Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayyuhal ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa sababu ya kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwa hakika ni gumu sana, huwa lipendwi na nafsi. Nafsi kukaa katika masala ya kheri, katika mambo ya kheri, nafsi huwa haipendi. Nafsi yenyewe inapenda mambo mabaya mabaya, mambo machafu, lakini unapoibana nafsi yako katika mambo ya kheri kama hivi, inafikia mahala inazoea. Kwa vikao kama hivi nafsi mara nyingi huwa haipendi. Lakini vile vile shaitani naye huwa hapendi kuwaona watu wamekaa wanapata thawabu. Yeye anahitaji watu wapate madhambi tu, mwisho wa siku waweze kuingia na yeye katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatafuta wafuasi. Sasa katika vikao kama hivi hawezi kupata mfuasi, anajaribu kuhakikisha anawashawishi watu wasiwe ni wenye kuingia katika vikao kama hivi, ili aweze kuwapata wafuasi atakaoingia nao katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma sharhu al-usulu thalatha ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, leo tutaanza ar-risalatu thalitha, risala ya tatu, ujumbe wa tatu ambao i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi. Fahamu Allah akuongoze katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu Al-Usulu Thalatha anasema i'lam arshadaka Allah, jua Allah akuongoze. Hadha kaannahu bidayatu risala thalitha, maneno haya ni kama vile ndiyo mwanzo wa kuianza risala ya tatu. Li'annahu madha risalatani, kwa sababu tayari risala mbili zimekwisha kupita. Ar-risalatu al-ula, risala ya kwanza ilikuwa inazungumzia al-masailu al-arba'u, mas'ala manne, allati tadhammanatha suratul asri, mas'ala manne ambayo yamekusanywa na suratul asri. Tumesoma na tumepita. Hiyo ndio ilikuwa ni risala ya kwanza. Warisalatu thaniya, na risala ya pili, almasailu thalathu allati sabaqat, masala au mambo matatu ambayo yamepita, nayo pia tumeyasoma na tumepata faida.
Warisalatu thalitha, na risala ya tatu, hiya hadhihi, ndio hii risala ya tatu, ndio hii. Wasataati risalatu rabi'a, na itakuja risala ya nne, wahiya thalathatul usul, nayo ni misingi mitatu. Faqauluhu rahimahullahu ta'ala, kauli yake mtunzi aliposema i'lam, taqaddama alkalamu ala lafdhiha, yametangulia maneno kuhusiana na matamshi ya neno hili i'lam, wa bayani maanaha, na vile vile imetangulia kubainishwa maana yake, maana yake ni nini. Wal maqsudu min al-ityani biha, na vile vile yameelezwa makusudio ya kuleta neno hili i'lam. Mwanzo wakati tunasoma jambo hilo au neno hilo lilifafanuliwa. Qawluhu arshadaka Allah, Allah kuongoze. Hadha duau min ash-shaykh rahimahullahu ta'ala, hii ni dua ya shekhe kuwaombea likulli man yaqra'u hadhihi ar-risala, kila atakayesoma risala hii, kila atakayesoma ujumbe huu, Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Kwa hiyo hiyo ni dua ya shekhe kuwaombea wote watakaosoma kitabu hichi. Mutafahiman laha, na hali ya kuwa nafahamu. Yatlubu al-amala biha, na anatafuta kuyafanyia kazi mambo yaliyoko katika kitabu hichi. Bi an yurshidahu Allahu, Allah muongoze. Wal irshadu huwa alhidayah, na maana ya al-irshadu maana yake ni nini? Alhidaya ni kuongozwa, ila sawabi, katika mambo yaliyokuwa ya sawasawa. Watawfiqu lil'amali an-nafi'i, watawfiqu, na kupewa tawfiki, lililmi nafi'i, kwa ajili ya kuipata elimu yenye manufaa. Walamali salihi, na kuyafanyia kazi mambo mema. Warushudu dhiddu alghayy, na arushudu ni kinyume cha alghayy. Alghayy ni upotevu. Kwa hiyo arushudu ni uongofu, kinyume chake ni nini? Upotevu. Qala ta'ala, Allah anasema qad tabayyana ar-rushdu, hakika umebainika uongofu, minal ghayyi, kutokana na upotevu. Hiyo ni Suratul Baqara 256. Waqala ta'ala, na akasema Allah, wa in yarau, na ikiwa wataona, na ikiwa wataona sabila rushudi, njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawaifanyi kuwa ni njia, hawaifuati. Wa in yarau sabila alghayyi, na wanapoona njia ya upotevu, yattakhidhuhu sabila, wao wanaifanya hiyo ndiyo njia. Hiyo ni Suratul A'rafi aya ya 146. Warushudu huwa dinu lislam, na uongofu ni dini gani jamani? Dini ya Kiislamu. Dini ya uongofu ni dini ya Uislamu. Walghayyu dinu Abi Jahali wa amthalihi, na upotevu ni dini ya Abu Jahali na watu wanaofanana na Abu Jahali, na hawa wako katika kila zama, wapo. Kauluhu, kauli yake mtunzi aliposema arshadaka Allahu litaatihi, Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika kumtii yeye. Hadha duaun adhim, hii ni dua kubwa. Fa innal muslima idha arshadahu Allahu litaatihi, hakika muislamu atakapoongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akaongozwa katika toaa, faqad sa'ida, hakika atakuwa amepata nini? Utukufu. Faqad sa'ida, atakuwa amepata utukufu fi dunya wal akhirah, atapata utukufu duniani na wapi? Na akhira. Wat-ta'atu, na maana ya taa, hiya imtithalu ma amara Allahu bihi. Taa maana yake Ni kufuata aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya imtithalu, ni kufuata ma amara Allahu bihi, yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajtinabu ma naha Allahu anhu, na kujiepusha na yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo taa. Mtu anapojiweka katika maamrisho yuko ndani ya taa. Anapojiweka kwenye maamrisho, ima ni maamrisho ya Allah au ni maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapoyatekeleza huyo anakuwa yuko katika taa. Na vile vile anapojiweka mbali na makatazo, anatakiwa ajiweke mbali na nini? Na makatazo yote yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yote yaliyokatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Muislamu anatakiwa kujiweka nayo mbali. Hadhihi hiya taa, hiyo ndio nini? Hiyo ndio taa. An tutia Allah fi awamirihi, kumtii Allah katika maamrisho yake, fatafaluha, ukayafanya maamrisho, wa fi nawahihi, na katika makatazo yake, fatajtanibuha, ukajiepusha nayo. Imtithalan, kwa ajili ya kutekeleza, liamri llahi, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wabtighaa wajhi llahi azza wa jalla, na kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Radhi zote, mambo yote unayoyafanya yafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupata thawabu na kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tarju thawabahu, unatarajia kupata thawabu zake. Watakhafu iqabahu, na unaogopa adhabu yake. Ninatekeleza taa kwa ajili ya kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ninaacha madhambi na ninaacha mabaya kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, lakini pia ili niweze kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wufiqa li ta'ati llah, atakayewafikishwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa urshida li ta'ati llah, na akaongozwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa urshida li ta'atihi, na akaongozwa wa urshida li ta'ati llah, na akaongozwa kunako na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yas'adu fi dunya wal akhirah, huyo anapata utukufu duniani na akhira. Nukta nyingine, alhanafiyatu millatu Ibrahim. Uhanafia ni mila ya Ibrahim. Taarifu alhanafia, maana ya neno alhanafia, anna alhanafiyata millatu Ibrahim, hakika uhanafia ni mila ya nani? Ibrahim. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema innal hanafiyata millatu Ibrahim, hakika uhanafia ni mila ya Ibrahim, ai alladhi yajibu, mila ya Ibrahimu ambayo ni wajibu, an taallamahu, ni wajibu kuijua, kuifahamu, wa an taarifahu, na ni wajibu kuijua, anna alhanafiyata millata Ibrahim, kwamba uhanafia ndio mila ya nani? Ya Ibrahimu. Muislamu anatakiwa ujue hivyo. Walhanafu fi lugha, na neno alhanafu kilugha asema almailu, yani ni kumili, ni kuegemea upande mmoja. Almailu yani ni mtu kuegemea upande mmoja. Famaana alhanafia, maana ya hanafia sasa kisheria, hiya almillatu almailati, hiya almillatu almailatu, ni mila ambayo imeegemea ani shirki, kuondoka katika ushirikina, ila tauhidi, Na kuegemea upande wa tauhidi, kuegemea upande wa kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio alhanafu. Hanafu maana yake ni kuacha ushirikina na kuingia kwenye tauhidi, kwa maana ambayo imenyoka. Hanafi maana yake ni wewe kutoka kwenye ushirikina na kuingia kwenye nini? Tauhidi, kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na Ibrahimu ziwe juu yake rehma na amani, kana hanifan musliman, alikuwa ni hanif, alikuwa ni mwenye kuachana na shirki na kuwa ni mwenye tauhidi. Hanifan ay mailan ani shirki, yani anakuwa ameegemea kwa kuachana na ushirikina. Fahimtum? Kuegemea kuachana na nini? Na ushirikina. Wa mu'ridan anhu, na hali ya kuupa mgongo ushirikina, kuupuza ushirikina, ila tauhidi wal ikhlasu lillahi azza wa jalla, na kuelekea kwenye tauhidi na kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah anasema inna Ibrahima kana umma, Ibrahimu alikuwa ni nini? Ni umma. Qanitan lillah, tena umma wenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakum minal mushrikina, na hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Kwa Ibrahimu ameitwa alikuwa ni umma kutokana na ule msimamo wake wa kidini. Mtu anapokuwa na msimamo, hata ukabaki peke yako wewe mwenyewe, wewe ni umma, unatambulika kwamba wewe ni umma kwa kubaki na nini? Na tauhidi. Kwa hiyo Ibrahimu aliitwa ni umma na Allah kwa sababu ya ule msimamo wake wa tauhidi wa kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Nahl aya 120. Falhanifu min awsafi Ibrahim. Kwa hiyo alhanif ni miongoni mwa sifa alizokuwa nazo nani? Ibrahimu alayhi salam. Bimaana, kwa maana annahu mu'ridun ani shirki, kwamba yeye aliachana na ushirikina. Mu'ridun, aliipa mgongo shirki. Mu'ridun, alikaa mbali na ushirikina. Wamailun anhu bilkulliya, na akaegemea moja kwa moja ila tauhidi, kuiegemea nini? Tauhidi. Mutawajjihun bikulli wajhatihi, anaelekea katika mwelekeo wake wote, ila tauhidi wal ikhlasu lillahi azza wa jalla, anaelekea kwenye tauhidi na kuwa na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah anasema thumma auhaina ilaika, kisha tulikuteremshia wahai wewe Muhammadi, anittabi millata Ibrahima, kwamba fuata mila ya Ibrahimu, hanifan, kwa kuachana na ushirikina na kuifuata tauhidi. Hanifan, kwa kuachana na shirki na kuifuata tauhidi. Wama kana minal mushrikina, na Ibrahimu hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Hiyo ni Suratu Nahl 123. Waqala subhanahu, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, hakuwa Nabiyullahi Ibrahimu ni Myahudi, hakuwa ni Myahudi, wala nasraniya, na wala hakuwa ni Mnaswara. Hakuwa anafuata dini ya Kiyahudi, lakini vile vile hakuwa anafuata dini ya Kinaswara. Walakin kana hanifa muslima, lakini alikuwa ni mwenye kuachana na ushirikina na mwenye na akawa ni Muislamu. Hanifan, alikuwa ni mwenye kuachana na shirki na kuelekea kwenye tauhidi. Musliman, alikuwa ni nani? Muislamu. Wama kana minal mushrikina, na Ibrahimu hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Hiyo ni Suratu Al-Imran aya ya 67. Hadhihi awsafu Ibrahima alayhi salatu wassalam, hizi ndiyo sifa za Ibrahimu ziwe juu yake rehma na amani, al-azima, ambazo ni kubwa tukufu, Minha, miongoni mwa sifa hizo, annahu kana hanifan, kwamba yeye alikuwa ni mwenye kumpwekesha Allah. Yeye alikuwa hamshirikishi Allah, alikuwa ni mtu wa tauhidi. Wama kana minal mushrikina, na hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo annahu kana hanifan wa anna millatahu alhanafiyya, na hakika mila yake ambayo ni yenye kuachana na ushirikina, hiya almillatu alkhaliswa lillahi azza wa jalla, ndiyo mila ambayo imetakasika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati laysa fiha shirkun, mila ambayo haina ndani yake ushirikina. Waqad amara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallama, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha nabii wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama an yatba'a hadhihi almilla, afuate mila hii, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, aya ambayo tumeipita hapo juu hivi punde, thumma auhaina ilaika, kisha tukakupa wahai, tukakuteremshia wahai ewe Muhammadi. Wahai unasemaje? Anittabi'i millata Ibrahima, kwamba fuata mila ya Ibrahim, hanifan, mila ya Ibrahimu ambayo anamili, anaegemea kwenye tauhidi akiwa anaachana na nini? Na ushirikina. Wama kana minal mushrikina, na hakuwa ni katika washirikina. Wa amara wa umirna nahnu kadhalika, na sisi vile vile tumeamrishwa an natbaa millata Ibrahima alayhi salatu wassalam, tufuate mila ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Qala ta'ala, Allah anasema huwa jtabakum, yeye ndiye aliyekuchagueni nyinyi. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraji, na wala hajakufanyeni uzito katika dini. Hakuna jambo zito ambalo mnaweza mkashindwa kulitekeleza katika dini, hajakufanyeni uzito katika dini. Kisha akasema millata abikum, hiyo ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Ibrahimu huwa sammakumul muslimin, yeye ndiye aliyekuiteni Waislamu. Aliyetuita sisi Waislamu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya dinu jamii rusuli, na Uislamu ndio dini ya mitume wote. Mitume wote wanatakiwa wafuate dini ya Kiislamu. Lakin likauni Ibrahim alayhi salatu wassalam, lakini kwa sababu ya kuwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam afdal al-anbiya'i ba'da nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye ni mbora sana kuliko manabii wote baada ya mtume sallallahu alayhi wasallama. Laqa fi sabili da'wa, alikutana, laqa, alikutana katika njia ya kufikisha ujumbe, katika njia ya kufikisha ila tauhidi, kuifikisha tauhidi. Min at-ta'dhibi, alipata nini? Adhabu, aliadhibiwa na wasiotaka mambo hayo. Na tauhidi ni jambo gumu sana, ndio maana unakuta madrasa nyingi hazifundishi somo hili la tauhidi, hawafundishi kabisa, hamna, kwa sababu jambo hili ni jambo gumu sana, na unapoanza kuambia watu unaanza kutangaza vita na watu, kwa sababu jamii ni washirikina. Jamii inapenda ushirikina kweli, jamii inapenda ushirikina. Kwa hiyo unaposimama wewe sasa unakataza watu na shirki, jamii inakuona wewe ni adui yao. Jamii inakuona kama vile unawarudisha nyuma. Kwa hiyo unaweza ukapata maneno makali, unaweza ukaadhibiwa, unaweza hata ukateswa vile vile, kwa sababu jamii hivi sasa, yani kila mmoja anatafuta mganga wa kienyeji, kwamba mimi bana naumwa, nataka mganga wa kienyeji nipelekwe huko, au nahitaji pesa. Tulizungumza siku moja hapa, miongoni mwa vitu ambavyo vinawapeleka watu kwenye ushirikina sana ni nini? Utafutaji pesa. Nuqud, pesa hizi.
Kuna dada mmoja alinifuata juzi akanieleza matukio ya ajabu mpaka nikashangaa. Sasa hivi jamii hii inaelekea wapi? Kwa nini watu wanakuwa ni waroho na kutafuta kupata pesa haraka haraka? Baada ya kukwama katika mambo yake yote kule, sijui nani amemuelekeza, akaja kwangu juzi. Akaniambia, Shekhe bwana nina shida. Bwana shida yako ni nini? Nahitaji visomo. Shida ni nini? Yaani kila ninachokifanya hakiendi. Kivipi? Akanielezea alhasil, alikwenda kwa mganga wa kienyeji. Alipofika kule akamwelezea ugumu wake wa maisha, lakini vile vile akamwambia, mimi nina kiwanja ninauza, na kiwanja changu Swahilini nakiuza, lakini pia hata kuuzika hakiuziki. Unakiuza shilingi ngapi? Akamweleza bei, nafikiri ilikuwa ni milioni 10 na kitu hivi. Yule mganga akafanya mpango na jamaa yake kwamba bwana, kinunue hichi kiwanja alafu tutatafuta namna ya kuzirudisha hizo pesa, tutamdhulumu tu huyu. Basi mama, shilingi ngapi mwisho kabisa? Milioni 15. Milioni 15, sawa. Kesho njoo, kuna mteja atakuja hapa na hizo milioni 15, basi utapewa. Kaambia sawa. Kabla hawajaenda huko, nafikiri wakaenda wakakiangalia kiwanja, yule bwana akakikubali, basi tukutane kwa mtaalamu ili tuweze kukabidhiana. Sasa huyu dada akawa kama vile ameshtuka shtuka fulani hivi, akamchukua baba yake. Lakini baba akawa anamwambia, lakini hawa watu mimi siwapendi hawa. Yeye anamwambia baba, hawa hawana shida kabisa, ni watu wazuri sana, hawana shida hawa. Basi wakaenda wakapewa milioni 15, wakahesabu hapo na baba yake ziko sawa. Baba yake akamwambia, wewe najua hauna akaunti, hii pesa ipeleke ukaiweke kwenye akaunti yangu. Lakini hawa watu hawa si watu wazuri. Ah, baba, hawa hawana shida, hawa ni watu wazuri sana. Pia basi twende ukaweke hii pesa benki. Wakaondoka. Wakafika benki, na yule mshirikina naye anafuata, yupo, hachezi mbali. Walipofika benki pale, baba ameshamfikisha binti yake benki, akamwambia basi panga foleni, ikifika utaweka hizo pesa hapo. Baba akaenda zake. Baba alipoondoka, huyo binti akatoka nje akampa mshirikina zile pesa zote milioni 15. Akampa. Akamwambia sasa hapa hizi tutazitengeneza zitazaa milioni 100. Kwa hiyo wewe ukija kwangu sasa utakuja kuchukua milioni 100. Hada watu wakafurahi, akaona sasa kama ni kuacha umaskini sasa naachana na umaskini. Milioni 100. Ha? Mimi nimetoa milioni 15 nipate milioni 100. Basi akakaa baada ya masiku matatu hivi akampigia simu. Akamuuliza, bwana vipi kuhusiana na ile mambo yetu? Akamwambia bwana, yale mambo yanaenda vizuri, hamna shida. Kwa hiyo wewe nitakupigia simu utakuja. Baadaye akampigia simu akamwambia, unajua utaratibu wa kukabidhiwa zile pesa tunatakiwa tupate mkeka, kuna mkeka unatoka Maka, ndio tuje tukae hapo na pesa ziwekwe hapo juu ili tuweze kukugawia. Mkeka huu unauzwa shilingi 500,000. Kwa hiyo tuma 500,000 hapo mara moja, ili tuweze kuagiza mkeka uje ukabidhiwe kitita chako. Wakati alikuwa hana hela, akaenda kwa bosi wake anafanya kazi. Akaenda kwa bosi akamwambia, naomba nikopeshe 500,000 nitazilipa. Akapewa 500,000 akampelekea jamaa. Baadaye akaambiwa sijui kuna kitu gani kinahitajika, akapewa vitu vingi. Jumla yule mshirikina aliondoka na milioni 17. Mwisho wa siku akimpigia simu anamwambia niko Mtwara, akimpigia simu niko sijui Dodoma, akimpigia simu sijui niko wapi. Baadaye akaja akamwambia, sasa dada njoo nitakupeleka sasa ukachukue pesa zako. Akamfuata akamwambia niko maeneo ya Kijenge njoo. Akamwelekeza aliko, akaenda Kijenge. Jioni jioni hivi. Lakini yeye akachukua mtu, kwa sababu tayari na yeye ameshaanza kuwa na wasiwasi, akachukua mtu akaenda naye mpaka Kijenge. Wamefika Kijenge, Jioni mida ya saa 2 usiku wakapelekwa sasa, wakaingizwa kuna kijipori huko ndani ndani huko. Yule dada anasema naogopa, lakini tumeenda tumeenda mpaka tukafikia mahala nikawa nasikia sauti, kuna mtu anasema huyo mjukuu wangu asiogope. Anaogopa nini? Aache kuogopa, hapa ni mahala salama, asiogope, asiingiwe na hofu. Sasa basi baadaye tukawa tumefika sehemu hiyo. Baada ya kufika akakuta kuna watu wengine wako pale na pesa ziko pale. Akaambiwa, mjukuu wangu, pesa hii haijakamilika, hatuwezi tukakupa hela nusu. Kwa hiyo sasa ndani ya wiki hii itakamilika hii pesa yako, lakini wewe chukua hii hapa shilingi 10,000, tutawapigia simu mtakuja kesho. Tunaona pesa hizi hapa, lakini hazijakamilika, hazijafika milioni 100. Zitakapofika tu utapigiwa simu, utakuja kuchukua pesa zako. Akarudi mjini, lakini tayari ameshajua hapa hapa nitakuwa nimepigwa hapa. Baada ya hapo akawa anapiga simu, hata simu kupokelewa hazipokelewi tena. Milioni 17 zimekwenda na maji kwa sababu ya kutaka pesa nyingi, kuambiwa kwamba milioni 15 hii itazaa nini? Milioni 100. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye mambo ya kishirikina haya kwa sababu ya kutafuta mali. Allahu Akbar. Kwa jamii jamani bado iko mbali sana. Jamii inatakiwa ielimishwe, waelewe kunako na hii tauhidi. Ha? Waelewe kunako na hii tauhidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama na manabii wengine waliadhibiwa kwa sababu ya kuwakataza watu shirki na kuwaelekeza kunako na nini? Tauhidi. Wa min al-imtihani, na walipata mitihani mikubwa mikubwa, ma lam yalqahu ghairuhu, walikutana na mitihani mikubwa ambayo hawajakutana watu wengine na mitihani hiyo. Fasabara ala dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiri katika mitihani hiyo. Akina Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam na yeye vile vile alisubiri katika mitihani hiyo. Walikaunihi abal anbiya, na kwa sababu Ibrahimu ni baba wa nabii. Fa innal anbiya alladhina ja'u min ba'dihi, hakika manabii waliokuja baada yake, kulluhum min dhurriyyatihi, wote wanatokana na kizazi chake alayhi salatu wassalam. Falhanafiyatu millatu jami'il anbiya, uhanafia kuachana na shirki na kuegemea upande wa tauhidi, hiyo ilikuwa ni mila ya manabii wote. Wa hiya da'watu ila tauhidi, nako ni kulingania kwenye tauhidi. Wanahyu ani shirki, na kukataza ushirikina. Hadhihi millatu jami'i rusuli, hii ilikuwa ndiyo mila ya mitume wote. Lakin lamma kana li Ibrahim mawaqifu khaswa, lakini alipokuwa Ibrahimu ana mauqifu yake mahususi, ana misimamo yake mauqifu, ana misimamo yake mahususi nahwa hadhihi almilla, upande wa mila hii, nusibati ilaihi, basi mila hizi kutokana na ile misimamo yake mizuri, mila ya Kiislamu ikanasibishwa kwake kwamba mila ya nani? Ya Ibrahim. Waliman jaa ba'dahu, na kwa wale watakaokuja baada yake. Wal anbiya'u kulluhum, na manabii wote baada yake, kanu ala millati Ibrahim, walikuwa katika mila ya Ibrahimu. Wa hiya millatu tauhidi, na mila ya Ibrahimu ni mila ya tauhidi. Wal ikhlasu lillahi azza wa jalla, na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hiya hadhihi almillatu allati amara nabiyuna sallallahu alayhi wasallama umira. Ma hiya hadhihi almillatu, ni mila gani ambazo umira nabiyuna, ameamrishwa mtume wetu, bittibaiha, kuifuata, wa amarana bittibaihi, na yeye akatuamrisha na sisi pia tuifuate mila hiyo. Yajibu alaina an naarifaha, ni wajibu kwetu sisi kuifahamu mila hiyo. Lianna almuslima, kwa sababu muislamu yajibu alaihi, ni wajibu kwake yeye, an ya'rifa ma aujaba Allahu alaihi, Ajue yale ambayo Allah amemwajibishia juu yake, min ajli an yamtathilahu, kwa ajili ya kuyatekeleza. Muislamu anatakiwa ajue ni mambo gani ambayo ameamrishwa na Allah ili aweze kuyatekeleza. Wa min ajli alla yakhilla bihi, na kwa ajili asije akawa ni mwenye kuyaharibu mambo hayo. Alla yakhilla bihi, asije akawa ni mwenye kuyaharibu. La yakfi lintisabu biduni ma'rifa, haifai kujinasibisha na mila ya Ibrahimu pasina ya kujua. La yakfi an yantasiba lilislami, haifai mtu kujinasibisha na Uislamu kwamba mimi ni Muislamu, wa huwa la yaarifuhu, na hali ya kuwa yeye haujui Uislamu. Wala yaarifu ma hiya nawaqidhu lislami, na wakati huo hajui ni mambo gani ambayo yanatengua na kuuharibu Uislamu wa mtu. Wama hiya sharai'u lislami, na hajui ni zipi sheria za Kiislamu. Wa ahkamu lislami, na hajui hukumu za Kiislamu. Wala yakfi lintisabu limillati Ibrahima, wa haitoshelezi mtu kujinasibisha na mila ya Ibrahimu. Wa anta la ta'rifuha, na wewe hauijui mila hiyo ya Ibrahim. Idha suilta anha taqul, unapoulizwa unasema la adri, sijui. Hadha la yajuzu, hili halifai. Yajibu an ta'rifaha jayidan, ni wajibu kuijua hiyo mila ya Ibrahimu na kuujua Uislamu kwa ujumla, ujue tena vizuri kabisa. Min ajli antasira alaiha, ili uweze kufuata mila hiyo na ili uweze kufuata Uislamu huo. Ala basiratin, kwa nini? Kwa uoni, kwa dalili. Wa alla takhilla bishai'in minha, na ili usije ukaharibu chochote katika Uislamu au katika mila hiyo ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Alhanafia ni mtu kujiepusha kabisa na ushirikina na kuelekea upande wa tauhidi. Na mpaka hapo kwa leo tutakomelea hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.